Ikumbuka tena fedheha ya ujana wako. Na tuombe. Baba wa mbinguni, tunakuja mbele zako adhuhuri njema. Tunakushukuru kwa sababu kati ya wengi ulikusudia kwamba tutaweza kuiona siku hii, na ukakusudia kwamba utatuleta katika malango yako tukaweza kupokea kutoka kwako. Tazama, tumeimba, tumeomba, na sasa Mungu, ni nafasi nyingine tunataka kusikia kutoka kwa neno lako. Tunaomba ukaweza kutembea nasi hadi mwisho, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Asante kwaya, Reverend Nicholas Jura, viongozi wa ibada, Wakristo kwa ujumla, Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Nashukuru sana kukuwa hapa siku ya leo. Naleta salamu kutoka pale shuleni. We came for mid-semester break this weekend, na tunashukuru Mungu kwa sababu tulifika salama. Pokeeni salamu kutoka kwa wanafunzi wenzangu, walimu. Tujakuwa na our principal, alikuwa ameenda for the consecration ya askofu wa Canterbury, so I believe she is coming back tomorrow, lakini the last time we talked alikuwa yuko salama. Kwa hivyo pokeeni salamu kutoka St. Paul's Theological College, maana ni zenyu. Nataka kushukuru sana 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 kwa wale ambao mlisimama na mimi wiki mbili ambazo zimepita. Nilikuwa na shughuli ya fundraiser towards my education fund, na niliona upendo mkuu kutoka kwa watu wa St. Mark. Kwa hivyo Mungu awabariki, na pale ambapo mlijitoa kwa sababu yangu, acha Mungu aendelee kuwatenda makuu na kuendelea kuwaongeza. Kwa wale ambao tunakutana kwa mara ya kwanza, naitwa Karangi Mark ama Lewis. Wengi wengi hapa nyumbani wananijua Lewis, na most of the time mtu akiniita Lewis najuanga amenijua miaka mingi. Ni mwanafunzi pale St. Paul's Theological College nikiwa katika mwaka wangu wa pili. Nataka kushukuru Mungu kwa nafasi mchungaji ya kuweza kunena katika ibada ya pili na hata kupata nafasi kuleta neno kwa siku ya leo. Na kwa sababu ya muda tutaenda straight to the text. Na leo ningependa tujifunze kutoka kitabu cha Isaia 54 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Isaia 54 kuanzia mstari wa kwanza hadi 14. Na wakati nilikuwa ninasoma this text, inaongelea kuhusu msimu unapobadilika. Bwana Yesu asifiwe. When the seasons change. Bwana Yesu asifiwe. Wakati misimu inafanya nini? Inabadilika. Na when I was reading the text, nikakuwa ninakumbuka when I was serving as the youth chair, sometimes we used to go and visit areas za Moiben na side kama hizo. Na wale ambao wameenda barabara hizo, uta notice that they have very big pieces of land. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda pande hiyo unaona shamba ni kubwa kabisa. Na when you go Towards those areas in January and early Feb, and you go in maybe around mwezi wa saba, it is two different seasons. Bwana Yesu asifiwe. Picha ambayo unaona ni picha mbili tofauti sana. When you go in January, kwanza upate wakati kuko na vumbi, you look at those vast pieces of land, na kukuwa na ile wakati, sijui mnaita aje, kuna ile in English inaitwa whirlwind, ile yenye inazunguka hivi, inaitwa aje kwa Kiswahili?
Kimbunga.
That one, because nasikia kila mtu ako na jina yake. That so when wakati uko pande hiyo na uone vitu kama hiyo, the land looks dry, it looks barren. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikuja mwezi wa saba wakati kumenyesha, mimea imetoka, it is all green for acres and acres. It looks very beautiful. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unasoma kuhusu Isaia 54 kuanzia mstari wa kwanza hadi 14, tunapata two seasons. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata two seasons katika maisha ya wana wa Israeli. The first season is the current season ambao walikuwa wanapitia. And the next season is the season ambayo Isaia anawaambia inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna season ambayo ukianza mstari wa kwanza unaona wanapitia mambo magumu, alafu ukiendelea anawaletea habari njema kuhusu mambo ambayo yanakuja. Na nikakuwa nikijiuliza, wakati unaona shamba lile in January barren and dry, the farmer is still hopeful kwamba kuna wakati kutafanya nini? Kutanyesha na shamba lake litajaa nini? Mazao. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuja umwambia kuuzia shamba kwa sababu ati saa hii ni dry, atakwambia hata kama it is dry right now, itakuwa fruitful in the near future. Bwana Yesu asifiwe. And that is what I want us to talk about today. Ukisoma Isaia 54 imeandikwa na nabii Isaia na anawaandikia wana wa Israeli wakiwa utumwani Babylon. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni baada they have been taken captivity in Babylon. Anawaandikia kuwatia moyo kwa sababu maisha ya utumwa kule Babylon haikuwa maisha rahisi. Bwana Yesu asifiwe. It was difficult life. Na wakati anawaandikia, this is a people who had lost everything. Tazama, walikuwa wamepoteza mashamba yao. They had been taken away from their land. Walikuwa wamepoteza hata hekalu lao. The great temple in Jerusalem ilikuwa imefanya nini? Imeanguka. They had lost an identity. Kwa sababu ukiwa mtumwa unaitanishwa na yule ambaye amefanya nini? Amekufunga. Bwana Yesu asifiwe. So they had lost an identity. But most importantly, walikuwa wamepoteza pia kitu inaitwa dignity, heshima, hadhi yao ilikuwa imefanya nini? Imepotea. Kwa hivyo wakati wako pale utumwani Babylon, they felt forsaken by God. Walikuwa wameona ni kama Mungu amefanya nini? Amewaachilia. Na tazama, when you compare na Kumbukumbu, when you read Kumbukumbu la Sheria 7 mstari wa 6 inasema, fanyeni hivyo kwa kuwa nyinyi mmewekwa nini? Wakfu. They knew that they are a chosen what? A chosen race. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa amewaahidi kwamba atawapigania, atawashindania na atawaweka wakiwa salama. Kwa hivyo kwa mtu ambaye alikuwa already promised mema ya nchi na Mungu, they are forsaken, they feel forsaken kwa sababu wamefanya nini? Wamejipata katika hali ya nini? Hali ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunapata hiyo picha. Tunapata picha ya watu wenye wameshushika moyo kwa sababu ule Mungu mwenye alikuwa anawapigania amewafanya nini? Amewaachilia waende katika mikono ya wa Babiloni. Tukisoma kutoka mstari wa kwanza hadi mstari wa 3, Isaia anaanza na kutuchorea taswira. And when you read Isaiah 54 kutoka verse 1 mpaka verse 14, utapata kukopia, wazungu wanasema use of imagery. Wenye walisoma ilikuwa inaitwa fasihi. Isaia anaanza kwa kuchora nini? Taswira. Na anatuchorea taswira ya mama ambaye afanyi nini? Mama tasa, mama ambaye afanyi nini? Haezi pata mtoto. Na anatuchorea taswira hii akilinganisha na Sayuni ambayo ilikuwa imepoteza nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Before then, wana wa Israeli they were fruitful. Ukuu wao ungeweza kufanya nini? Kuonekana. But saa hizi Isaia anawacompare. When you read Isaiah Verse 1 to 3 anaanza kusema, Mungu asema hivi, imba kwa shangwe ewe uliye nini? Uliye tasa. Wewe ambaye hujapata kufanya nini? Kuzaa. Paza sauti yako kuimba kwa nguvu, wewe usiyepata kujifungua mtoto. That is a very serious imagery. Mungu anajaribu kutuonesha kwa wakati huu Israeli ni nini? Ni tasa. The fruits of their faithfulness cannot be seen. Bwana Yesu asifiwe. Na anaendelea kuwatia nguvu, hata kama wewe ni tasa kwa wakati huu, imba kwa nguvu, piga na shangwe. Anamwambia hata panua hema yako, kwa sababu katika hali ya kupanua unafanya nini? Unaonesha kwamba unaamini kuna jambo jipya linaenda kufanyika katika maisha yako. Between verse 1 and 3 tunaona urejesho baada ya utasa. Huyu mama ambaye ni desolate atapata watoto. That is a promise ambayo Mungu anatoa kwamba huyu ambaye hajaweza kujifungua atafanya nini? Atajifungua. Na alikuwa anajaribu kuambia wana wa Israeli, hata kama wakati huu mnapitia hali ngumu, hali nzuri iko hapa mbele inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yake yanazidi, matendo ya Mungu yanazidi mawazo yetu. Wana wa Israeli hawakuwa na jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, their idea of restoration ilikuwa kwamba tutaweza kutoka utumwani, lakini hawakuwa na jeshi kuu ambalo lingeweza kuwapigania ili wafanye nini? Watoke katika utumwa huo. Kwa hivyo wakati wana wa Israeli tunaambiwa wako desolate, wakati tunaambiwa wamepoteza, they have lost hope, ni kwa sababu ukiangalia katika macho ya binadamu, ili uweze kujikomboa unahitaji nini? Unahitaji nguvu. Na nguvu ndio kitu ambacho wana wa Israeli walikuwa hawana. Lakini hata kama wako na jeshi, Mungu anawaahidi urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Na hata hii inaongelea pia si kurejesho tu physically kutoka kwa utumwa, lakini pia kutokana na dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, wana wa Israeli wanapelekwa Babiloni kwa sababu waliondoka kutoka kwa the covenant they had with God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walikuja katika nchi ya Israeli kutoka utumwa kule Misri, Mungu aliwainua sana, aliwapigania sana, aliwapa hata mashamba ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika safari yao tunapata baada ya Daudi kufa, Samueli anachukua kiti na anaoa bibi kutoka mataifa mengi, nao bibi zake wanaleta miungu mpya, na kutokea hapo wana wa Israeli wanaanza kutoka katika ule the covenant they had with God. Na ni kutokana na hali hii ndio Mungu anafanya nini? Anawatupa katika utumwa kule Babiloni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati Mungu anasema atawarejesha, hawarejeshi tu katika nchi yao, anawarejesha katika miguu yake, anawarejesha pia kutokana na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine lazima tupitie hali ngumu ili tukaweza kurejesha kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine tunapitia hali ngumu ili tukaweza kuondokea dhambi na makosa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio hali ambayo wana wa Israeli walipitishiwa. Walitumwa utumwani ili Mungu akaweze kuwarejesha si tu katika nchi yao, lakini pia kutokana na dhambi zao. Kutoka mstari wa 4 hadi 10 tunajifunza kuhusu kufanywa upya wa agano la upendo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa na agano na wana wa Israeli. Alikuwa na agano na baba yao wa imani. Alikuwa anaitwa nani? Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati aliwakomboa kutoka utumwani akakuwa na agano nao katika Mount Sinai. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka imamu? Na hata anakuja anawafikisha katika nchi mpya na anawapigania. Na hata baada yao kuondoka sasa anawarejesha ili awarejeshe katika agano la nini? Agano la upendo wake. Mungu anawaleta to restore them, to bring them back, to uplift them. Isaia 54 mstari wa 4 inasema, usiogope maana hautaaibishwa tena, usifadhaike hautadharauliwa tena. Utaisahau aibu ya ujana wako, wala hautaikumbuka tena Fedhea ya ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. When they are in Babylon, wanapitia hali ya aibu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mfungwa si ni hali ya aibu? Wakati wewe ni mfungwa pamoja na familia na watoto yako, wakati viboko zinaanza na watoto mpaka kwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Si ni hali ya aibu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anawaambia usifadhaike tena, kwa maana ninakutoa katika hiyo hali ya nini? Ya aibu. And even in sin it is a point where tuko na aibu. Wakati tunatembea katika nini? Katika dhambi, tunatembea kwa aibu. Na ndio maana dhambi nyingi tunazificha kwa sababu ziko na nini? Ziko na aibu. Na Kristo leo anatuambia kwamba usifadhaike. Bwana Yesu asifiwe. Usifadhaike kwa sababu hautaaibika tena. Whatever you've been struggling with, whether physical or spiritual, Mungu anasema usifadhaike, maana anatenda jambo jipya. Yale mambo ambayo unapitia katika nyumba yako, anasema usifadhaike, maana anafanya nini? Anatenda jambo jipya. Kama umekuwa ukipitia hali ya kushushika katika hali ya roho, anasema usifadhaike, maana hautafanya nini? Hautaaibika tena. Na hata na wale ambao wako katika miongoni mwetu, all of us are struggling with something. Na ndio maana every now and then tukianza service, mostly tunaanzanga kwa kusema tukisema Waanglikana wa true ndio hawa. Tukisema hatuna dhambi,
Utajidanganya.
Bwana Yesu asifiwe. And we always come to Christ every Sunday or every now and then so that aturejeshe kutokana na hali ya aibu ya dhambi zetu. Ukisoma mstari wa 11 hadi 14 tunapata amani na ulinzi wa Bwana. Baada ya Kristo kuturejesha to his covenant, baada ya Kristo kuturejesha kutoka kwa dhambi zetu, baada ya Kristo kuturejesha kutokana hali zetu ngumu, he promises us kwamba atatulinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba atatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Isaia 55 mstari wa 14 inasema utaimarika katika uadilifu, utakuwa mbali na dhuluma, nawe hautaogopa kitu, utakuwa mbali na hofu, maana haitakukaribia. Bwana Yesu asifiwe. But I love how the NIV version does it. NIV version inasema in righteousness you will be established. Bwana Yesu asifiwe. Tyranny will be far from you. You will have nothing to fear. Terror will be removed far from you. It will not come near you. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba baada ya kuturejesha kwake, anatuambia kwamba atatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambao umekuwa uking'ang'ana nayo wakati umekuwa mbali na yeye, hautang'ang'ana nayo tena. Wakati wana wa Israeli walikuwa Babiloni, walikuwa wanapambana na hali zao ngumu kwa sababu walikuwa peke yao, kwa sababu Mungu hakuwa anatembea nao wakati huo. Lakini baada ya kuwarejesha, anasema atawa establish, anasema atawapigania, atawainua kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Na kuna mstari unanifurahisha sana hapo mwisho, anasema mstari wa 12 unasema, minara yako nitaijenga kwa mawe ya akiki, malango yako kwa almasi, na ukuta wako kwa mawe ya dhamani. Bwana Yesu asifiwe. Inatuonesha upendo wa Kristo kwamba hata akiturejesha kutoka kupotea kwetu, anatuambia atatuinua hata na zaidi ya pale ambapo tulikuwa. Bwana Yesu asifiwe. That he will lift us even further than we were. Ukiangalia vitu ambavyo anasema atawajenga nazo ni za dhamani kuliko zile ambazo zilianguka pale zamani. Bwana Yesu asifiwe. And that is the promise that God gives us, that when he lifts us even from sin, he lifts us further than we were the last time. Wakati tunarudi nyuma katika safari yetu ya kiroho, akituchukua tena na tuchukua katika hali na sehemu ambayo iko juu zaidi ya pale ambapo tulikuwa pale zamani. Tukimalizia kwa sababu ya muda, wapendwa katika Kristo, ujumbe wa leo unatukumbusha kwamba Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. Bwana Yesu asifiwe. He is a God who salvages and returns. Anaposema usiogope maana hautaaibishwa tena, anatuita tuache kukumbatia aibu Na kujivika kuvunjika moyo, kwani wakati wa urejesho umefanya nini? Umefika. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako wakati wa urejesho umefika, na unamwambia na smile ndio aamini. Tell them with a smile, mwambie wakati wa urejesho umefanya nini? Umefika. No matter what you've been struggling with, wakati wa urejesho umefanya nini? Umefika. In our spiritual life, wakati wa urejesho umefanya nini? Umefika. In our physical life, wakati wa urejesho umefanya nini? Umefika. Kama Sayuni aliyekuwa tasa, Mungu anatuahidi uzima mpya na matokeo mapya. Sometimes we go through difficult times mpaka we get used to it. Bwana Yesu asifiwe. For the 70 years wakati wana wa Israeli walikuwa Babiloni, kuna wale ambao walianza kuzoea shida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wenye walikata tamaa kwamba wanaweza rejeshwa, kwa sababu 70 years is not a short time. Bwana Yesu asifiwe. 70 years, a lot has happened within 70 years.